Hatujamzuia sisi kucheza na kwani si anacheza. Sasa sisi maamuzi yetu.
Ni kwamba mchezaji huyo alitoka kwetu na kwenda upande wa Simba.
Baada ya Simba Sports Club kusema inatosha, wao ndio wakamchukua. Kwa hiyo kwa Yusuf Kagoma mwendo ni ule ule.
Yes, asante na karibu tena mwana Zoomer Online TV uliyechagua sehemu hii pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike sana katika michezo mbalimbali na taarifa ambazo nimeweza kukusogezea mtazamaji wa Zoomer Online TV, na nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuweza kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Ambayo hujafanya hivyo, una nafasi ya kufanya hivyo pia, lakini pia una nafasi ya kuhakikisha kwamba una comment, una like, lakini pia una share, mambo yanakuwa ni mazuri zaidi. Na unaweza pia kutembelea kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X ama Twitter kwa kuandika Zoomer Media. Utatupata hapo na moja kwa moja utaona taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Asante na karibu. Sasa nikujulishe taarifa ambayo nimekusogezea. Kumbuka langu jina ni Steven Mulaki. Karibu tuweze kwenda sambamba mpaka tamati ya taarifa hii ambayo nimeweza kukuletea mezani kwako kwa siku hii ya leo. Ishu kubwa ni kuhusiana na sakata ambalo limekuwa likiendelea kurindima chini kwa chini, lakini pia vyombo vya habari mbalimbali vikiendelea kuripoti kuhusiana na sakata hilo la mchezaji aliyekuwa anahudumu katika klabu ya Fountain Gate, lakini baadaye akaweza kuuzwa ama kuweza kutolewa rasmi kabisa kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu nyingine ambayo inazungumzwa kwa sasa na ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa ishu hiyo baada ya kurindima kwa muda mrefu kidogo, huku wasemaji wa vilabu mbalimbali wakizungumzia, akiwemo msemaji wa Young Africans Ali Kamwe, lakini pia akiwemo msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali pamoja na viongozi mbalimbali wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni moja kwa moja na ni rasmi kabisa tumeweza kuzungumza na uongozi pamoja na wale ambao wanahudumu pale Fountain Gate kwa ajili ya kuweza kufahamu ufafanuzi wa jambo hilo. Lakini pia nikukumbushe hapa tumezungumza pia na mwenyekiti wa kamati ile ya masuala ya hadhi pamoja na sheria na wachezaji, ambapo yeye ameweza kuzungumza pia kuhusiana na sakata hilo linalozungumzwa sana kwa sasa kumhusu mchezaji Yusuf Kagoma. Ilionekana kwamba Yusuf Kagoma hakustahili kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa mambo hayo yaliweza kuvumbuliwa ama yaliweza kuwekwa bayana ama kuwekwa wazi na klabu ya Young Africans, na wao walidai tayari wamekwisha kupeleka malalamiko yao kwenye mamlaka husika na wanachokitaka ni utaratibu uweze kuzingatiwa. Lakini pia Ahmed Ali alizungumza na kusema wao wanasema wana kesi, lakini wao hawaitambui kesi kwa sababu tayari wana mchezaji huyo na wamefuata sheria na kanuni zote ambazo walipaswa kuzifuata ili kuweza kumpata Yusuf Kagoma. Sasa baada ya kusikia kwamba ishu hii iko huko, mwenyekiti huyo hapa akitoa ufafanuzi kidogo kuhusiana na ishu ambayo iliendelea kuvuma kuhusu kumzuia mchezaji huyo Yusuf Kagoma kuweza kuhudumu ama kuweza kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Mwenyekiti, tafadhali, kwa sasa wana Zoomer Online TV wanatamani kufahamu vipi kuhusu taarifa za Yusuf Kagoma kuweza kuzuiliwa kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi mpaka pale mambo yake yatakaposawazishwa ama kile ambacho mnakijadili mtakapoweza kukimaliza.
Hatujamzuia sisi kucheza na kwani si anacheza. Sasa sisi maamuzi yetu ni ya baada ya kikao, sasa tufanye hivyo. Hata mahakamani wanapotokea kuwa na kesi, utaratibu nafikiri unafahamu kwamba pande mbili zinapewa nafasi ya kuzungumza, wakiita mediation, na masuala ya kesi yanafuata endapo swala la mediation limeshindikana.
Mwenyekiti, kikanuni sasa ama kanuni zinasemaje kuhusiana na sakata kama hili? Pengine utujulishe kwamba kanuni zinaweza kuamua nini kuhusu swala hili la Yusuf Kagoma na klabu ambayo anaichezea kwa sasa.
Ni haki yako wewe na kila mpenda michezo kuweza kusoma kanuni akaelewa, lakini ukaniuliza mimi, unaniuliza kitu cha kuweza kusema itatokea nini kwa kuweza kusema hicho.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuhitimisha mwenyekiti huyu wa kamati ya hadhi Sheria pamoja na wachezaji Said Sudi pale tulipoweza kuzungumza naye kuhusiana na ishu ya Kagoma, na ni moja kwa moja na ni dhahiri shairi amesema kwamba wao hawajamzuia Yusuf Kagoma kuweza kucheza katika klabu ya Simba, na nadhani hii kiufundi zaidi ni kwamba mamlaka hii imeweza kuona namna ambavyo inaweza kuachia mchezaji huyo akaweza kumalizana na klabu hiyo ambayo inamlalamikia, lakini nao wamesema bado wanaendelea kuzungumza na hawezi kutoa taarifa rasmi kwa sasa mpaka pale ambapo wataweza kuhitimisha ama kufikia yale makubaliano ama kuweza kupata mwafaka wa jambo hilo, basi watakuja na zile kanuni na sheria zinaeleza vipi kuhusiana na sakata hili la Yusuf Kagoma. Hatukuishia hapo, tukazungumza pia na afisa habari wa Fountain Isa Mbuzi, ambapo yeye pia ameweza kutueleza kuhusiana na sakata hilo ambalo ni kwa muda sasa wao hawakuwahi kuzungumza chochote, na yeye ameweza kusema kwamba wao hawahusiki katika swala hilo, na ameweka wazi kwamba mchezaji huyo waliweza kumtoa katika timu gani. Tumezungumza naye kwa simu hapa, afisa habari wa Fountain Gate Isa Mbuzi, tafadhali hebu tujuze swala la Yusuf Kagoma limekaaje na hamjasema chochote mpaka sasa?
Nadhani taarifa iliwekwa wazi. Kagoma alitambulishwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo taarifa ambazo mimi niko nazo kama ofisa habari kutoka kwa management ni kwamba mchezaji huyo alitoka kwetu na kwenda upande wa Simba. Na ndio maana unaweza ukaona pengine kwenye hizo situation zote zinazotokea hakuna pahala ambapo sisi kama klabu tunahusishwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nadhani linabaki ni swala la mchezaji na timu, ama mchezaji au management ya mchezaji pamoja na timu ambayo ime claim hiyo situation ambayo inaendelea.
Pamoja na taarifa hizi ambazo unatupatia Isa Mbuzi, Yanga wanadai kwamba walifanya mazungumzo mapema sana na Fountain Gate ili kuweza kumpata mchezaji huyo, lakini baadaye mambo yaliweza kubadilika. Imekaaje hii kitaalamu?
Sasa kwenye mazungumzo ofa zilikuja za timu nyingi ambazo zilikuwa zinamtaka Yusuf Kagoma. Kwa hiyo inawezekana miongoni mwa hizo timu walikuwa pia na Yanga ambao walikuwa wanahitaji huduma yake. Kama dili haikuwezekana, kwa maana hiyo move ya kutoka kwetu kwenda kwa upande wa Yanga, kwa maana yake kuna management na management, kuna management ya Fountain Gate na management ya Yanga, pengine kuna pahala walishindwa kukutana na ndio maana dili hiyo haikuweza kufanyika, na pengine ikawa imewezekana ile dili ya yeye kwenda Simba. Kwa hiyo nasisitiza ama nabaki pale pale kwamba Fountain Gate na kinachoendelea sasa hivi nadhani haihusiki kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sisi tulishamalizana na mchezaji na alipewa baraka zote kwenda na upande wa Simba. Kwa hiyo haya mengine ambayo yanaendelea nadhani ni mambo ambayo pengine management ya mchezaji mwenyewe inaweza ikazungumza zaidi. Mimi kama ofisa habari siwezi kueleza zaidi ya hiki ambacho nakieleza kwa sasa. Kwa taarifa ambazo nilipewa nijuze umma ni kwamba mchezaji ametoka kwetu amekwenda upande wa Simba.
Haya, huyo ni afisa habari wa Fountain Gate Isa Mbuzi tulipozungumza naye moja kwa moja kuhusiana na sakata la Kagoma, na yeye ameweza kuweka wazi kwamba wao walifanya biashara na klabu ya Simba, na amesema hibaki hivyo kwa sababu tayari mchezaji huyo anahudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa swala la Yanga ameweza kusema kwamba ofa zilikuja mezani nyingi, na kama kuna jambo ambalo liliweza kutokea basi huenda uongozi wa klabu ya Yanga uliweza kushindwa kumaliza mambo fulani na uongozi wa Fountain Gate, ndio maana waliweza kuhitimisha jambo hilo kwa kuweza kuzungumza na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi na mchezaji huyo kwenda kuhudumu huko. Lakini kwa upande wa msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali, yeye ameweza kuendeleza tambo zake ikiwa ni wakati wachezaji walipokuwa wakianza safari yao moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kuanza michuano ile ya kimataifa dhidi ya Al Ahli Tripoli. Yeye ameweza kuzungumza kwa ishu ya Kagoma kidogo, ameweza kusema nini ambacho Yanga wanapaswa kukifanya kwa sasa wakati wao wakiwa wanaendelea kumtumia mchezaji huyo ama kuendelea kupata huduma kutoka kwa mchezaji Kagoma. Huyu hapa Ahmed Ali amezungumza kwa ufupi sana kuhusiana na ishu hiyo ya Kagoma na kile ambacho wapinzani wao wanafaa wakifanye.
Wavumilie. Walivumilia mwaka mmoja wa Magician, namkumbuka Magician aliyetambulishwa kwenye jeneza. Walivumilia hivyo kwa yule mchezaji wa Zambia, wakamsubiri kwa muda wa miaka 7.
Baadaye, baada ya Simba Sports Club kusema inatosha, wao ndio wakamchukua. Kwa hiyo kwa Yusuf Kagoma mwendo ni ule ule.
Basi nikushukuru sana mwana Zoomer Online TV, wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Nikujulishe tu mtazamaji, maoni yako ni ya muhimu sana kwetu, endelea kuyaweka na mimi nitayasoma. Maoni ni mengi kweli kweli, muda tu unakuwa unatubananisha, lakini nitayasoma maoni yako na ni vizuri zaidi na zaidi ukiweka kabisa na jina lako na wapi ambapo unatupata sisi Zoomer Online TV. Asante sana wewe ule subscribe ambaye hujafanya hivyo, una nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba unabonyeza subscribe alafu na unajiunga na familia hii kubwa na unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema sana, lakini nikukumbusha tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, tuko na habari moja ya moto sana kuhusiana na mchezaji. Ni baada ya Baleke ishu yake kuweza kuzungumzwa sana. Sasa kuna mchezaji mwingine wa klabu ya Young Africans, jambo lake limeibuliwa tena, na hii taarifa tuko nayo na moja kwa moja tutakuletea kupitia hapa Zoomer Online TV. Cha msingi hakikisha unasalia nasi na unabaki nasi. Tembelea pia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X ama Twitter kwa kuandika Zoomer Media. Utapata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka hapo kila zinapojiri. Asante sana, baki salama. Langu jina ni Steven Mulaki na kumbuka hii ni Zoomer Online TV.